AM Online TV.
Mimi Kanali Burhan Zuberi Nassor, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, ninatamka rasmi kwamba mali za watuhumiwa wafuatao zimetaifishwa kuwa mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika mwendelezo wa kutaifisha mali za watuhumiwa wanaojihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya, mmoja akiwa ni ndugu Saleh Khamis Baseleman, mkazi wa Chukwani, mkoa Mjini Magharibi, pamoja na mke wake Gawari Bachi Fakir. Mamlaka imeendelea kufuatilia mali zake nyingine ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar, na leo ninataifisha tena mali zake nyingine zenye thamani ya Tanzania shillings milioni 422,126,000 zilizopo maeneo yafuatayo. Moja, kiwanja kilichopo Matemwe chenye thamani ya Tanzania shillings 418,976,000. Honda aina ya Click iliyoko hapa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya yenye namba za usajili Z305 MQ yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 3,150,000. Ndugu waandishi wa habari, mtuhumiwa mwingine aliyetaifishwa mali zake ni Mohamed Abdullah Juma, raia wa Tanzania, mkazi wa Michenzani, Unguja. Mtuhumiwa huyu alikuwa ni afisa mwandamizi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kada ya sheria. Mtuhumiwa huyu alibainika kutumika kufanya utakatishaji wa fedha haramu za mtuhumiwa mkubwa wa dawa za kulevya Saleh Khamis Basleman na mke wake Gawari Bachi Fakir. Pia imebainika kuwa ndiye anayeingiza nchini simu za satellite. Simu hizi zinatumika kuwasiliana na manahodha wa meli kubwa ambazo zinatoka Afghanistan na kuja hapa Zanzibar na maeneo mengine ya Tanzania. Kwa ujumla tumetaifisha mali zake zenye thamani ya Tanzania shillings milioni 35 ambacho ni kiwanja kilichopo Bweleo, wilaya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi. Ndugu waandishi wa habari, mtuhumiwa mwingine ni Andreas Wolf Fres, raia wa Ujerumani. Ametaifishwa mali zake zenye thamani ya Tanzania shillings milioni 518,926,000. Mtuhumiwa huyu alikamatwa tarehe 17 mwezi wa 10 2023 majira ya saa 4 asubuhi baada ya kupata taarifa fiche kutoka kwa raia wema kuwa mtuhumiwa ameanzisha kilimo cha kisasa cha dawa za kulevya aina ya bangi mseto au skanka cha dawa za kulevya huko kijiji cha Paje, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Katika operesheni hiyo mtuhumiwa alikutwa na mashine ya kisasa ya kuoteshea miche ya bangi, shamba la bangi na kiporo kilichokuwa na bangi iliyovunwa tayari kwa kufikishwa sokoni. Kufuatia tukio hilo, nimetaifisha mali zake kwa mujibu wa sheria kama ifuatavyo: Gari Toyota Prado yenye namba za usajili Z844 FJ yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 14,950,000. Namba mbili, nyumba iliyoko Paje, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 18,976,000. Namba tatu, nyumba iliyoko Paje, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja yenye thamani ya Tanzania shillings 85,000. Mali zake zote zina thamani ya milioni 518,926,000.
AM Online TV.